Ni dhahiri kwamba biashara ya madini katika wilaya yetu ya Ulanga ni kubwa, na nimefarijika sana taarifa ya afisa madini mkazi kwamba kila mwezi jumla ya kiwango cha pesa kinachozunguka kwenye biashara ya kununua na kuuza madini ni zaidi ya milioni 500 kila mwezi. Kwa maana hiyo ni karibia bilioni 6 inayokwenda kwa wachimbaji wadogo wadogo katika biashara ya madini katika wilaya yetu ya Ulanga. Na nimetembelea mgodi wa Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni ndo mkubwa wa ni director wa Ruby International, na kujionea uchimbaji unaoendelea, tena uchimbaji wa kisasa kabisa, na anajitahidi kuboresha mazingira ya mahala salama pa kazi. Na nafarijika pia kuona kwamba wilaya imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wachimbaji wanapopata madini wanaongozwa vizuri katika ulinzi na usalama, wanafikisha kwa broker, broker pia anafikisha kwenye utaratibu wa kuja kuuza kwenye soko la madini. Nimewahakikishia wanunuzi, dhamira ya Rais Samia ni kuhakikisha anaendelea kujenga mazingira mazuri ili wafanyabiashara wafanye biashara yao bila kuwa na migogoro. Na nimefarijika kuona kwamba mkuu wa wilaya amejipanga vizuri pamoja na mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, kuona kwamba sasa kwa sababu soko linapanuka wanaanza ujenzi wa jengo kubwa litakaloweza ku-accommodate wafanyabiashara wote wa madini. Na rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshamwelekeza waziri wa madini kuja hapa na ameshakwisha kuja na ameahidi kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo litakalotosheleza mahitaji ya biashara ya soko la madini. Na nachotaka niwahakikishie tu na kuwasihi, kwanza wachimbaji wote wa madini wahakikishe wanazingatia sheria. Madini wakipata waje wauze kwenye soko. Wakiuza kwenye soko hakuna mfanyabiashara atakayenyang'anywa madini yake kwa sababu atakuwa amezingatia sheria. Kwa wale ambao watakuwa wanakwepa sheria, wanataka kutorosha madini, hao watapata hasara kwa sababu watanyang'anywa madini, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hakuna sababu ya kwa nini ukwepe kuja kuuza kwenye soko la madini. Kwa ni vizuri mkaja kununua soko la madini, na dealers wako wengi, mpaka wengine kutoka nchi za nje wako hapa wamejazana kama mnavyoona, wote hawa na Watanzania kama mnavyoona hapa wamepiga gold za sasa kabisa na ng'aa vizuri. Kwa hiyo tunawaomba sana kwamba mje mfanye biashara hapa, na hakuna sababu ya kukwepa kwepa, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, inapenda wawekezaji na hatupendi kuona watu wananyanyasika, na Rais Samia ndo dhamira yake ambayo tungependa tufanye biashara. Na watu wa Morogoro ni watu wema sana. Wema kwa sababu ya historia. Yaani wema wa watu wa Morogoro haujaanza leo. Mwalimu Nyerere alitoka Mara akaja kugombea hapa. Huo ni wema wa watu wa Morogoro. Kwa hiyo sikushangaa hata mheshimiwa mbunge kupata cheti cha ubora kuhakikisha kwamba anakuwa miongoni mwa waliofanya vizuri na kuwa wa kwanza katika ulipaji kodi katika taifa letu. Niwasihi sana wote wanaofanya biashara kwamba serikali ya Rais Samia ni serikali ya haki. Serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali isiyotaka watu wanyanyasike. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Wewe na madini yako njoo uza hapa, utakutana na dealers wengi hapa. Usipomuuzia huyu utamuuzia huyu, akikupa hela kidogo utaenda kwa mwingine atakupa hela nyingi zaidi, na ukimaliza pale unakatiwa kodi yako, kodi ya TRA, wanakuja hapa wanachukua hela yao, biashara imeisha, unaondoka na hela zako, na wenyewe hawa wanunuzi watalipa kodi yao bila shida, watasafisha madini bila kubuguziwa mahala popote. Nirudie tena kwa si wa Tanzania, njoni mwekeze Ulanga, njoni mwekeze Morogoro. Tumejipanga vizuri kuwahudumia ili tuhakikishe jitihada anazofanya Rais Samia za kuwatafuta wawekezaji, kazi yetu sisi ni kuwapokea, kuwalinda, kuwatunza, lakini pia kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Wananchi wa jimbo la Ulanga wanafaidika sana kwa sababu wengi ambao nimewaajiri pale wanatokea mkoa wa Morogoro na wengi wengine wanatoka nje ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hauwanufaishi tu wana Ulanga, lakini wananufaisha pia na watu wengine kutoka nje ya Morogoro. Kwa hiyo huduma zinazotoka pale au kazi inayofanyika pale ni kazi ambayo inawanufaisha wana Ulanga wote, kwa sababu ukija kuangalia mgodi ule una watu wengi zaidi ya 300. Watu wale wanatakiwa wale, watu wale wanatakiwa wapate vifaa vya kazi, wanatakiwa wapate safety, wanatakiwa wahudumiwe kwamba wanatibiwa. Kwa ina maana mzunguko wa pesa unawanufaisha wananchi wote wa Ulanga, sio tu wale walioajiriwa pale. Kwenye swala la kuchangia maendeleo, sisi tuna utaratibu wetu ambako kila mwaka huwa tumejipanga kwa ajili ya kufanya Ruby Day ama Ruby International Day, ambako mwaka huu tutaifanya tarehe 4 mwezi wa 4. Na katika vitu ambavyo tunaenda kuvifanya, cha kwanza kabisa tutakuwa tunatembelea kwenye mahospitali, magereza kwa ajili ya kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini pia tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya upandaji wa miti, kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia bado tunajipanga kwa ajili ya SSR kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwaka tuwe tunajitoa kwa ajili ya kujenga kama ni darasa au kwa ajili ya kujenga kama zahanati katika jimbo letu.